Hello mpendwa unayenifuatilia kwenye chaneli yangu, Bwana Yesu apewe sifa. Ninajua kabisa umekuwa unapendelea kufuatilia mada yangu na vitu ambavyo nimekuwa nakuletea mahali hapa, mimi kama mwalimu wako, na ninajua kabisa Roho Mtakatifu amekuwa anakugusa kwa namna ya tofauti na namna ya ajabu sana. Leo nitakuwa na jambo jingine tena au na somo jingine ambalo nitakuwa ninalifundisha na ninajua kabisa litakwenda kukubariki na litakutoa sehemu moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kama kawaida yetu, basi tuweze kuchukua Biblia yako, chukua kalamu yako, tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Na siku ya leo sitafundisha mambo mengi, lakini nitakuwa nagusia baadhi ya mambo ambayo ni ya muhimu sana kwetu kama watu wa Mungu tuweze kuyajua, na mtu yeyote ambaye hujaokoka au ni Mkristo lakini ulikuwa uyaelewe haya mambo, basi ni muhimu sana kuweza kuyafuatilia na kuweza kujua kabisa kwamba nini ambacho kimekupasa uweze kuyafanya. Labda kabla ya sijaenda mbali zaidi, tuweze kumwambia Mungu na Mungu aweze kuonekana kwenye kipindi chetu. Niombe kwa ajili ya kumkaribisha Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu atakuwepo kwenda kutuhudumia. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya muda mzuri. Oh Bwana, umenipa tena nafasi ya kuweza kuwepo mahali hapa, kuleta maneno yako mahali hapa na kufundisha watu wote wanaonisikiliza na wanaonitazama sehemu popote walipo duniani. Ninaamini Roho Mtakatifu utakwenda kulishuhudia neno hili kwenye mioyo yao, na zaidi ya yote utakwenda kuwabadilisha maisha yao kwa utukufu wa jina lako. Amen. Basi kama nilivyosema, leo nitakuwa nafundisha kwa habari ya matendo ya mwili. Matendo ya mwili, jinsi ambavyo yanaweza kukufanya usiweze kumuona Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo nitakuwa nasoma kitabu kile ambacho kimeandikwa na Mtume Paulo cha Wagalatia, ambacho Paulo alikuwa anawaonya Wagalatia katika lile kanisa la kwanza la mitume na la watu wa Galatia. Na tunaweza kugundua kabisa kuna vitu ambavyo Paulo hapa alikuwa anavizungumza na ambavyo vinaweza kufanya kazi pia kwenye kanisa letu la sasa. Sasa nizungumzie habari za matendo ya mwili. Ukisoma katika kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 ule mstari wa 16, na tutaenda kumzungumzia habari hizo. Lakini kabla ya hapo tujue kabisa kwamba tuelewe kwamba matendo ya mwili ni yapi. Matendo ya mwili ni matendo yoyote au ni hali, ni maisha yoyote yale ambayo unayaishi yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Yale mambo ambayo unayafanya ambayo pia ni chukizo mbele za Mungu, hayo tunaita ni matendo ya mwili. Kwa hiyo kama mtu unayenifuatilia ulikuwa hujaelewa maana ya matendo ya mwili, Biblia inaposema matendo ya mwili ni jumla ya mambo yote ambayo yanakuwa yanafanyika ambayo hayampendezi Mungu. Hasira, kiburi, matukano, uongo, ni vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika lakini havimpendezi Mungu. Lakini hapa Paulo anaweza anafafanua zaidi, na ukisoma kwenye hii Biblia anafafanua zaidi matendo ya mwili kwamba ni vitu gani na ni jinsi gani Mkristo aishi ili kama anataka kumuona Mungu anapokuwa ameondoka duniani. Kwa hiyo unapokuwa umeondoka duniani, haijalishi wewe ulikuwa ni maarufu, ulikuwa na cheo, ulikuwa una status gani, it doesn't matter. What it matters is your salvation. Maisha yako wakati unaishi kabla hujaondoka duniani, uliishije mbele za Mungu? Je, uliishi maisha matakatifu au uliishi maisha ambayo ya kumkosea Mungu? Na hiyo ndo ina determine au ndo inatoa tafsiri kwamba umeenda wapi. Kwa hiyo leo nitakuwa nazungumzia habari hizo za matendo ya mwili. Wagalatia sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 16, Paulo hapa anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Anasema kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Anayataja sasa hapa matendo ya mwili na anayeweka wazi. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri. Maana ya kusema ni dhahiri, maana yake yanaonekana tu kwa mtu yeyote. Anasema ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, Faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi. Alafu anasema na mambo yanayofanana na hayo. Na mambo yanayofanana na hayo. Na anasema katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona kitu ambacho hapa Mtume Paulo anajaribu kukizungumzia kwamba watu wanaotenda mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu kabisa. Kwa hiyo mpendwa unayenifuatilia kwenye chaneli yangu, ninajua kwa namna moja ama nyingine inawezekana hili neno umewahi kujifunza au umekuwa ukijifunza kwa namna za tofauti tofauti, lakini najua Roho Mtakatifu leo analileta hili neno kwa namna nyingine tena kutukumbusha kama kanisa, kama watu wa Mungu kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataenda mbinguni. Wachawi, waongo, wanafiki, walevi, wazinzi, waasherati, hayo yote ni matendo ya mwili. Anasema lakini ametangulia kuonya kwamba mwili unatamani ukishindana na roho. Ukiangalia vizuri kabisa kwa mtu uliyemwamini Yesu, uliyemwamini Kristo, kunayo mambo mengi ambayo unakuta yanakuvuta ufanye mambo ambayo yanaupendeza mwili, kama ni kwenda baa, kulewa pombe, wakati mwingine unalazimika kusema uongo, wakati mwingine unajikuta mwili unakuvuta, kama unataka kuomba unashangaa mwili unagoma kabisa kuomba, unashindwa. Wakati mwingine unaanguka kwenye anasa za dunia kama uasherati, uzinzi na ukahaba. Kwa hiyo Mungu anasema watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawezi kumpendeza Mungu na hawampendezi Mungu na hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunaweza kugundua kabisa kwamba Mungu hapa analionya kanisa kupitia Mtume Paulo kwamba watu wanaotenda mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ukisoma mstari wa 21 anasema husuda, ulevi, ulafi, na mambo yanayofanana na hayo, uvutaji bangi, kusagana na mambo yanayofanana na hayo. Roho Mtakatifu analionya kanisa kwamba watu wanaotenda mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Uongo, ugomvi. Kuna mtu mwingine ukikaa naye, yani yeye wakati wote ni ugomvi tu, ugomvi tu, ugomvi tu. Lakini Mungu anatuonya kwamba watu wanaofanya mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Wenye wivu, wenye hasira. Kuna mtu akishikwa na hasira yani inamtawala sana sana sana. Unajikuta unafika mahala unatenda mambo ambayo hata hayampendezi Mungu. Kwa hiyo inafika mahala inakukosesha hata kumuona Mungu kwenye mambo yako fulani fulani. Hasira, wivu, mwenzako akifanikiwa unaona kwa nini huyu amefanikiwa? Kwa nini isingekuwa mimi? Wivu, neno la Mungu linatuonya hapa. Ugomvi, uasherati, kufanya mapenzi kabla hata wakati wa kufanya tendo la ndoa. Unakuwa unafanya na binti huyu na binti huyu na binti huyu, kila sehemu unakuwa unagusagusa. Uasherati, hilo ni tendo la mwili. Biblia inasema uasherati linatafsiriwa kama kufanya tendo la ndoa au kufanya mapenzi kabla ya wakati wa kuingia kwenye ndoa yenyewe. Huo ni uasherati. Lakini uzinzi ni ile kutoka kwenye ndoa yako ambayo uko nayo wewe na mke wako, unaenda kufanya mapenzi na mtu mwingine. Kwa hiyo lielewe hili kwamba nao ni tendo la mwili, na watu wafanyao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu kabisa kabisa. Mpendwa unayenifuatilia na mtu unayenisikiliza wakati huo, Roho Mtakatifu analionya kanisa ya kwamba matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ndo hayo aliyoyataja. Na akaongea ufisadi. Kuna ufisadi wa aina nyingi. Ufisadi uko katika categories tofauti tofauti. Lakini Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, najua unaniangalia, unanitazama, unanifuatilia. Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Kama wewe ni fisadi, unafanya ufisadi wa kudhulumu mali za watu wengine, kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Ufisadi uko katika kategori mbalimbali. Lakini naamini Roho Mtakatifu atakwenda kukusaidia kulielewa ili kwamba watu wafanyao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu kabisa kabisa kabisa, na hawatamuona Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo anasema na ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Kuna watu wanaingia kwenye ibada lakini wanaenda kuabudu sanamu, wanabusu masanamu. Kuna wanaoenda kuabudu makaburini. Mtu anafika kwenye maiti anaanza kuomba, anaomba maiti kwamba imsaidie. Hiyo ni ibada ya sanamu. Kuabudu kitu ambacho hakiwezi kusema, kitu ambacho hakieleweki, hiyo ni sanamu. Kuabudu hata kitu ambacho hukielewi pia nayo ni sanamu.
Kwa hiyo mpendwa unayenifuatilia, ibada ya sanamu pia ni dhambi mbele za Mungu, nalo ni tendo la mwili. Lakini kuna uadui. Kuna mtu mwingine anasema ni Mkristo, lakini akikutana na Mkristo mwenzake hawasalimiani, amemchukia. Kuna ile hali tunaita uadui. Uadui, uadui, uadui. Kwa hiyo watu wanaofanya mambo ya jinsi hiyo, ukiwa na uadui, Yesu leo akishuka mbinguni huendi. Mbinguni huendi, kwa sababu mbinguni hawaendi watu wenye uadui. Kuna watu ni wachawi, Ni wachawi, waganga wa kienyeji, washirikina. Unamloga mwenzio, unamfanyia fitina mwenzio. Hilo ni tendo la mwili. Na kama wewe ni Mkristo na unafanya mambo ya jinsi hiyo, mbinguni huendi. Wewe ni mtumishi wa shetani na hutaweza kwenda mbinguni. Kwa hiyo Paulo analionya kanisa. Leo ndo nikaona nilete hili somo na Roho Mtakatifu ameniongoza kulileta. Anasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza tamaa za mwili. Vipindi vilivyopita nimekuwa nafundisha hapa habari za Roho Mtakatifu, jinsi gani Mkristo unaweza kuishi maisha ukiwa na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, haya matendo ya mwili hayawezi kuonekana kwako, hayawezi kutajwa kwako. Mtu yeyote ambaye ana Roho Mtakatifu, matendo ya Roho ndo yanayoonekana kwenye maisha yake, au tunda la Roho ndo linaloonekana kwenye maisha yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Anasema mkienenda kwa Roho wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo matendo ya mwili ndo hayo ambayo ameyataja, na tunahitaji kuendelea kuyangalia kwa ufanisi zaidi, kujua kabisa ni jinsi gani unaweza kumpendeza Mungu kwa kuishi maisha ya kuongozwa na Roho. Ameongea swala la ulafi. Kuna watu wengine ni walafi. Ulafi ni kitu ambacho unaweza kukiona ni kidogo, lakini ni kitu kikubwa. Mwenzio unayenifuatilia. Kwa hiyo unaweza ukagundua kabisa hata ulafi nao unaweza ukasema ni kitu kidogo, lakini ni kitu ambacho ni kikubwa kwenye neno la Mungu, kwamba hatutakiwi kuwa walafi, kuwa wachoyo. Kwa hiyo Mungu atusaidie, Mungu akusaidie na Mungu anisaidie, Mungu atusaidie tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tutembee katika Roho, ndio tutaweza kumuona Mungu kwenye maisha yetu, na baadaye tutaweza kuona nini ambacho Mungu ametuandalia. Lakini ukiangalia ule mstari wa 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Alafu anasema juu ya mambo hayo hakuna sheria. Lakini somo langu sio tunda la Roho, somo langu linahusiana matendo ya mwili. Kwa hiyo tunahitaji kutembea katika Roho ili tuweze kumpendeza Mungu kwenye maisha yetu na tuweze kumuona Mungu baadaye tunapokuwa tumeondoka duniani, na tuweze kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Mpaka hapo nipende kusema kwamba wokovu unapatikana, wokovu ni kwa neema, na wewe unapoendelea kumwamini Yesu, endelea kuchuchumilia taji yako, endelea kukazana, endelea kukaza mwendo, endelea kujua kabisa kwamba bila kuwa na Roho Mtakatifu, bila kuwa na nguvu za Mungu, haya matendo ya mwili yataonekana kwako. Fitina, wivu, ulafi, uchawi, ugomvi, uadui, hasira, ukahaba, uasherati, uzinzi, yote yataonekana kwako. Kwa nini? Kwa sababu hutembei katika Roho, unatembea katika mwili. Jitafakari leo mpendo unayenifuatilia, ni maisha gani, sehemu gani ambapo unahitaji kubadilika, na mwambie Mungu kimya kimya, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nisaidie kupitia hili somo niweze kubadilika. Na ukigundua kunalo tatizo ambalo lipo limekutesa kwa muda mrefu, mwambie Mungu akusaidie. Tunajua kabisa tunaokolewa kwa neema na mtu yoyote asijisifu. Ndio maana Biblia inasema mtu yoyote asijisifu. Kwa hiyo tunatakiwa kuangaliana sisi kwa sisi. Biblia inasema na muangaliane sisi kwa nyinyi kwa ninyi. Kila mtu amwangalie mwenzake na tuonyane kadri tunavyoona siku zile kwa kuwa zinakaribia. Kwa Mungu ameleta neno hili kwenye kinywa changu kwamba uweze kulisikiliza, na kama kunalo tatizo sehemu basi urekebishe, ili kwamba tuweze kumuona Mungu siku moja tukifurahia pamoja naye kule mbinguni. Mungu akubariki. Ninaamini kunalo jambo ambalo unalijifunza kupitia hili somo kwamba matendo ya mwili ni dhahiri ambayo hayataweza kukukosesha kwenda mbinguni. Yako mambo mengi ambayo tunahitaji kujifunza, lakini muda wetu unakuwa ni mchache.
Roho Mtakatifu atakwenda kulihudumia na kuhudumia vile ambavyo apendavyo kwenye maisha yako na jinsi gani ambavyo anataka akuhudumie kupitia neno hili. Lakini bila kutambua, bila kuwa na Roho Mtakatifu, mambo mengine huwezi kuyaelewa. Kuna matendo mengine ya mwili ambayo hayajatajwa hapa, lakini yapo kibiblia, unaona kabisa na kimungu unaona kabisa hili halijakaa vizuri. Kwa hiyo wewe ni wewe na Roho Mtakatifu kukaa vizuri na yeye kuweza kutengeneza mazingira ambayo yatakufanya uweze kutengeneza uhusiano wako mzuri na Mungu kuwe vizuri, ili siku moja tusiweze kuacha au usiweze kwenda jehanamu au kwenda motoni. Kwa hiyo nikutakie wakati mwema, endelea kufuatilia kipindi hiki ambacho nitakuwa nakuletea mahali hapa. Ninajua kabisa mimi ni mwimbaji na pia ni mwalimu. Kwa hiyo barikiwa na jisikie vizuri kabisa kushare hili somo na watu wengine, ili watu wengi, kanisa la Mungu liweze kutakasika. Biblia inasema tusiache kuonyana, kufundishana, ili kwamba siku moja tuweze kumuona Mungu kwenye maisha yetu na tuweze kukaa na Bwana Yesu mbinguni. Furaha yetu ni kwamba kila mmoja aweze kumuona Yesu na asiwepo basi wa kuweza kubaki. Kwa hiyo mpendwa uliyekuwa unanifuatilia mpaka hapo, Mungu akubariki. Nikutakia wakati mwema. Bye.